Hallelujah.
Kwa hiyo maombi haya jana na juzi
So, these prayers, yesterday and the other day,
tulikuwa tunaombea wanafunzi mashuleni, vyuoni.
we were praying for the students at school, colleges, our children, they must be safe.
Watoto wetu lazima wawe salama. Na kama kuna kitu kinaendelea sasa
If there is anything that is going on now in the spiritual realm,
katika ulimwengu wa giza ni kubadilisha watoto, kuharibu mashuleni,
it is to change, to destroy children at school,
kuanza kuchezeana wao kwa wao, kuanza kulawitiana.
start to play one another, start to have a homosexual.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe mzazi hujui nini kinaendelea mashuleni, lakini kwa jina la Yesu, kama shetani ameingiza kazi yake, tutaingiza kazi ya Mungu mashuleni kila mahali.
Parent, you at home, you don't know what is going on at school. But in the name of Jesus, if devil have entered his work, will enter the work of God everywhere in the schools.
Haleluya.
Hallelujah.
Unatamani mtoto wako awe mtu mkuu,
You wish your child to be the great person.
unampeleka shuleni ili asome.
You are taking the child to school for him to study.
Kule shuleni kuna walimu wale ambao wameajiriwa na serikali au na watu na hiyo shule ili kufundisha watoto wako.
There at school, there are teachers, those who are hired with the government or with that school to teach your children.
Lakini kuna walimu sio wajua, kazi yao ni kuharibu watoto.
But there are teachers whom you don't know. Their job is to destroy children.
Wengine sio walimu watu wazima, wengine ni walimu ndani ya mabweni yao.
Others, they are not adult teachers. Others, they are teachers in their dormitories.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja kutoka nje ya Afrika
I was talking to someone from outside Africa that Europe now,
kwamba Ulaya sasa hivi sehemu kubwa sana maisha yameharibika ya watu wengi.
in a big part of the life is destroyed of many people.
Kuna watu wamebadilisha mpaka jinsia zao, wengine wanaoana mwanaume na mwanamke, na sasa hivi watu wengine wameona hiyo bado haitoshi, wameamua.
There are people, they even change their own gender. Others, they are getting married man and man. And others now, they've seen that that is not enough. They have decided,
Mwingine anajiita mimi ni uzao wa paka,
it called, I am the offspring of cat.
anatengeneza sura yake inakuwa kama paka.
It make their faces like cats.
Mwingine anajiita uzao wa mbwa,
Others, they are calling themselves the offspring of dog.
yani yeye ni familia ya mbwa, anatengeneza meno kama ya mbwa, sura kama ya mbwa, ukimuona sio mtu, ni mbwa.
That he's the family of dog. It makes the face like a dog and teeth like a dog. If you see, it's not a person, it's a dog.
Kadri wanavyoendelea watu, uharibifu unaendelea kutokea.
As they keep on moving, destruction keep on happening.
Kwa nini Ulaya na nchi zingine za nje
Why? Europe and other overseas countries, the things have taken over because the church, there is a place that the church slept.
haya mambo yameshika kasi? Kwa sababu kanisa kuna mahali lililala, kuna mahali watu walilala.
There's a place where people slept.
Lakini Tanzania tutaamka kwa jina la Yesu, na tutasaidia nchi za Amerika, tutasaidia Ulaya, tutasaidia India, tutasaidia kuwasha taa katika jina la Yesu,
But here in Tanzania, will awake in the name of Jesus Christ. It will help American countries, will help European countries, will help India, will help to switch on the light in the name of Jesus Christ.
kwa neema ya Mungu aliyotupatia.
By the grace of God that God have given it to us.
Kama ndugu zetu walituletea injili na injili ikatubadilisha, tutawapelekea injili na injili itawasaidia kuwabadilisha.
If our relatives, they brought to us the gospel, and the gospel changed us, we will take the gospel, and the gospel will help them to change.
Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wana mission.
People, they have a mission.
Hata hapa Tanzania wamefika.
Even here in Tanzania, they are here.
Kazi yao ni kutengeneza mashoga na kutengeneza mabinti wa kujamiana mwanamke kwa mwanamke,
Their work is to create homosexual and make the ladies to become having a relationship of woman and a woman, to change their gender, not to go as God has planned.
kubadilisha jinsia zao wasiende kama Mungu alivyowaweka. Na sio tu kuwafanya wa hivyo,
It's not only to make them like that.
kwa elimu yao wana vitu kabisa vinatengenezwa kama vitu fulani vya kubadilisha jinsia.
With their education, they are making things like certain things or changing their genders.
Haleluya.
Hallelujah. To change
Kubadilisha jinsia zao.
their gender, someone's finding he likes the things of a girl while he's a man and wishes to be a woman while he's a man.
Mtu anajikuta anapenda mambo ya kike wakati yeye ni mwanaume, anataka kuwa mwanamke wakati yeye ni mwanaume. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Yesu, tunaikataa hiyo roho katika nchi yetu, katika mashule, vyuoni.
Say Jesus, we refuse that spirit in our country, in the schools, in colleges.
Wakati wewe unaweka umbali na mtoto wako, unampeleka boarding school, wenzako wanaweka ukaribu naye kule kule.
While you are putting the distance between you and your child, you are taking your child to boarding school, while others, they gain the relationship and being close to your child, while you
Wakati wewe unaacha kuwa rafiki wa mtoto wako, wao wanajenga urafiki na mtoto wako.
stop being a friend to your child, they create friendship with your child.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapomweka mbali wanamuwahi huko huko.
When you put your child far, they go there.
Unakuta umelipia masomo
You are paying for the school fees of doctor and your child to go to school.
ya udaktari, mtoto wako asome, anarudi sio daktari, bali anarudi
And he comes back with no doctorate, but he comes back, is destroyed.
ameharibika, ana tabia ambayo hujamsomesha.
Having a behavior that you have never taken to school for.
Kuna walimu usiowajua.
There are teachers whom you don't know.
Ndio maana Mungu
That's why God said, He said, all of your children will be taught by the Lord.
akasema watoto wako wote watafundishwa na Bwana. Mungu aingilie kati katika mashule.
May God intervene in schools.
Mungu aingilie kati kwa vijana wetu mtaani.
May God intervene in our youth in streets.
Mungu aingilie kati katika mashule na vyuo vikuu na kila vyuo.
May God intervene in schools and universities and every university.
Sema amen.
Say amen.
Wanawawai vijana kwamba huna ada, wazazi wameshindwa kusomesha, si tutakusomesha, lakini usomee masomo fulani.
They go for youth that you don't have school fees. A parent could not take you to school, will take you to school. But start this lesson.
Na wanasema lazima uanze kuwa na tabia fulani.
And you have to start to have this behavior.
Wanaenda naye taratibu kuiba akili yake ili waweke elimu yake, elimu yao.
They go with them slowly to steal his mind, to put their own education.
Na hatutakubali kwa jina la Yesu.
We won't accept in the name of Jesus.
Na ningeomba
And I ask, and for a long time, divinity classes, which we were learning at schools, they are removed.
kwa kipindi kirefu masomo ya dini tuliyokuwa tunajifunza mashuleni yameondolewa. Ningeomba serikali ya Tanzania masomo ya dini yarudishwe kwenye mashule, yarudishwe kwenye vyuo, yarudishwe kila mahali, na watoto watakuwa salama.
I would ask for the government of Tanzania, divinity classes to return back to schools, to be returned back to colleges, to be returned everywhere, and our children will be safe.
Tusipowapa elimu ya Mungu, watapewa elimu ya shetani.
If we don't give them the education of God, they'll be given the demonic education.
Tusiporuhusu elimu ya mbinguni, watapewa elimu ya kuzimu.
If we don't allow the heavenly education, they'll be given the education for us.
Tulipata masomo hayo na wazazi wetu mlipata masomo hayo, yamewasaidia mpaka leo.
We got those lessons. And our parents, you got that lesson. They've helped you until today.
Tusiwanyime watoto wetu masomo hayo.
We should not deny to our children those lessons.
Dini ni elimu number 1 inayoweza kubadilisha mtu.
Religion is education. First education that can change someone.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tafsiri ya dini maana yake ni njia.
The interpretation of the religion, it means it's a way.
Tukiwanyima hayo,
If we deny them these, we'll be denying them future to our children,
tutakuwa tumewanyima future watoto wetu, future wanafunzi wetu.
future to our students.
Lazima ujue neno la Mungu ni muhimu kwao.
We must know that the word of God is very important to them.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ndio maana jana na juzi
That's why, like yesterday and the other day, we prayed for the students.
tumeombea wanafunzi sana. Nikasema na leo tunaombea wanafunzi hata kabla hatujatoka hapa.
And I said that today we'll be praying for the students before we leave here.
Tutaombea mashule na vyuo vikuu na vyuo vyote.
We'll pray for colleges, university institutions, and all schools.
Kama kuna watu wametumwa kutoka nchi yoyote au kutoka mahali popote
If there are people who must send from any country or from anywhere,
kwa kusingizia misaada yoyote ili kuharibu kizazi chetu, kizazi chetu hakitaharibika kwa jina la Yesu.
that or depending on any help to destroy our generation, our generation won't be destroyed in the name of Jesus.
Familia zetu hazitaharibika katika jina la Yesu.
Our families won't be destroyed in the name of Jesus Christ.
Wako tayari kuambia tutakulipia masomo, lakini lazima ubadilishe hali yako ya asili.
They are ready to tell them, we'll pay for your school fees, but you must change your original gender.
Tutakulipia masomo, lakini usomee sheria.
We'll pay for you, but start low.
Wanajua hawa wanasheria ndio majaji wa baadaye, ndio waamuzi wa taifa.
They know these lawyers, they'll be later on judges. They'll be the judges of later of the nation.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanaandaa serikali, wanaandaa utawala, lakini taifa hili litakuwa baraka katika jina la Yesu.
They are preparing the government. They are preparing the rulership. But this nation will be a blessing in the name of Jesus Christ.
Taifa hili litakuwa na kizazi cha baraka
This nation will have the generation of blessing.
kwa jina.
In the name.
Wanajua kwamba ukisomea vitu fulani, hawa ndio tunawatengeneza kwenda kutetea ajenda zetu.
They know that if you start certain things, we are molding them to go and stand our agendas. Our European countries
Zimeanza kurudisha watoto nyumbani
started to return back the children, the small child, not to be in boarding school, to be at home, not by any reason, It because their education that they entered to destroy their children.
wadogo, wasiwe boarding, warudi nyumbani. Sio kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna elimu ziliingizwa kuharibu uzao wao. Sasa Afrika, wakati tunapeleka watoto, wao wameshtuka, wanarudisha watoto.
Now, while Africa were taking our children, they've already realized and they're returning back their children.
Mtoto lazima apate malezi yako,
A child must find you care.
mtoto lazima apate ladha yako, lazima apate misingi yako.
He has to find your test. He has to get your foundation.
Na Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
May God help us in the name.